Rafiki na mwenye uwezo, lakini anao huruma. Kinyosha mkono, bahari tulia. Ajabu ywapenda watoto wadogo.
Mayatima na wajane, yeye ndiye nguzo yao, na akipoteza kondoo mmoja, yuwamtafuta na kumrejesha. Ananipenda, ananijali mimi. Jina lake si la kawaida, haliishi kwangu, hata nitange rejesha nyumbani.
Walodhulumiwa kwa dhambi, hao ndo marafiki zake. Zama
Ya kupata maombi. Tuko na watumishi hapa, kwa hivyo nataka tufanye hivi, tunyamaze mama, tunyamaze kwa sababu ya jam imefanya. Huyo anaitwa Eda Omondi wa kanisa letu huko, na pastor anaitwa Peter Onsare. Kwa hivyo Elda, naomba karibishe nani ili aweze kutuombea.
Tuombe. Mungu Baba, miguuni pako wakati huu, hebu twaomba uwepo wako uwe pamoja nasi katika safari hii ambayo tunaanza siku ya leo. Tuongoze katika yote Mungu Baba, hebu tusaidie katika maisha yetu. Wakati huu mtumishi wako anapoenda kunena, tumkabidhi mikononi mwako, tuongoze na tulinde hadi tutakapofika salama. Mungu Baba, ni hayo tu katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Poleni wapendwa, kwa sababu haya ambayo yametokea. Ni kumsihi Mwenyezi Mungu ambayo ana uwezo na mamlaka kwa ajili ya unyonge wa mwanadamu. Ombi letu ni kwamba Biblia iko wazi ya kwamba kitabu cha Ayubu 15 fungu la kwanza inasema kwamba mwanadamu wote ambao amesaliwa na mama katika kuishi ulimwengu, siku zake ni chache sana na zimejaa taabu. Hasa nataka muelewe ya kwamba zote ambao tunaosimama hivi ni kwa neema Yesu Kristo ametupatia nafasi tunaishi, ya ndugu ambaye amepata kupumzika ni kulingana na maandiko. Maana Biblia iko wazi ya kwamba kuna wakati wa kusaliwa, kuna wakati wa kufa na kuna wakati wa kupandwa. Inapofika wakati wako wapendwa, unataka ujioji kwa sababu gani nilio hai? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipatia niweze kujioji katika maisha yangu. Je, nimejiandaa kiasi gani? Mwisho kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5 nasema kwamba mwanadamu aliyo hai anajua hakika atafanya nini? Hatalala. Na aliye ambaye amelala hana ufahamu, hana ufahamu hata kidogo. Zawadi yake, upendo wake umekomea ama umeisha. Mimi nao ambao tuko asubuhi ya leo kwamba Bwana ametupatia nafasi ni kujihoji ya kwamba je, ni neema ya namna gani Mungu amenipatia? Ni karibu tuje katika Kristo tumweze kumshukuru, maana wakati atakapofika ikuwa kwamba we nami tumejiandaa. Familia, jipe moyo, maana mwanadamu alipokuwa ameumbwa kitu ambacho kuleta utengo kwa sababu ya kutotii, akasema hakika mwanadamu atafanya nini? Atalala. Nawe ambao uko asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu amekupatia nafasi, Mungu amenipatia nafasi, ni kumshukuru ili ya kwamba itakapofika wakati wangu, je, swala kuwa nitakuwa upande gani? Ningeomba ya kwamba niwe upande ya Yesu Kristo, atakapokuja nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Bwana asifiwe. So wapendwa, najua tunajihisi yale ambayo ni mazito, lakini Kristo ambao yuko mweza vyote, Bwana mwenye nguvu, atulize mioyo yetu. Bwana asifiwe. Atupe nguvu ya ujasiri, that we need to become strong and courageous. We must face the reality. Maana kifo kiko kwa kila mwanadamu. Maana tunaambia kwamba zote tunatembea kama marehemu, lakini kwa sababu siku yangu itafika, niandae katika Bwana. Bwana asifiwe. So wapendwa, awape utulivu, awavute machozi, maana kitabu ya Ufunuo inasema kwamba wakati Kristo atakaporudi atafuta machozi ya kila mwanadamu. Haleluya! Hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na magonjwa tena.
Sio ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba mnapoanza safari, Mungu awaongoze, Mungu awaonekanie, mshikane pamoja, mseme pamoja, shida yote ambayo tunayo Bwana apate kutenda. Haleluya. Hebu Bwana apate kutuongoza kila mmoja wetu. Muwe na safari njema, Mungu aonekanie, na nina hakika maziko Bwana apate kuwazingira na damu yake. Bwana asifiwe. Hebu Bwana azidi kutuongoza kila mmoja wetu. Tunapotoka hapa, tutoke ya kwamba tumeongozwa na uwezo wa Bwana, na zaidi mno Roho wa Bwana atamalaki safari katika barabarani na ushindi upate kuonekana. Bwana wabariki. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba yetu atupendaye aishiye mbinguni, asante tena kwa nafasi Bwana ambao ulikuwa umeandaa tangu uumbaji, ya kwamba wakati kama huu tukutane hapa kama wapendwa, marafiki, ndugu na dada ambao tumeweza kumpoteza ndugu wetu mpendwa. Amepumzika, ametenda yale Mungu ambao ulikuwa umeamuria apate kutenda. Sisi ambao tulio hai Bwana, tunakusihi kabla hajapumzika, kila mtu jiandae ya kwamba tuko karibu na wewe, ambao utakapokuwa unarejesha ufalme wako Bwana, tu ya kwamba tuko pamoja na Mungu wetu. Shika familia hii, washikanishe pamoja na Roho wako Mtakatifu. Malaika wa Bwana apate kuwatamalaki wanapoanza safari. Mungu wetu, wasemezane katika kinywa kimoja, wawe na upendo mmoja mpaka watakaporudisha ndugu katika udongo, jina lako litapata sifa na utukufu. Mungu wetu, nina imani ya kwamba waliokuwa wanaongoza katika kipindi chote Bwana upate kuwa pamoja nao mwisho, kwamba utakapomalisha kazi hii Bwana, jina lako lipate kuinuliwa kila mmoja wetu. Mungu wetu, ondoa matatizo yote katika barabarani. Kama kuna chochote ambayo shetani amepanga, tunamkemea apate kushindwa, ili watoto wako watakaposafiri Bwana, wasafiri katika usalama. Watakapofika Bwana, jina lako litapata sifa na utukufu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki. Bwana
za Paulo na yule Maria. Nani angejua Bwana Yesu angekula kwa Zakayo?
Pendo lake Baba si pendo lililo na kipimo. Alituumba sisi wote, weusi, warefu, wembamba, wanene, walio na changamoto mbalimbali, vipofu, viziwi, yuwapenda. Ananipenda, ananijali mimi. Pendo lake si la kawaida, haliishi kwangu, hata nitange
Rejesha nyumbani.
Ananipenda, ananijali, ananipenda, ananijali, ananipenda, ananijali mimi. Pendo lake si la kawaida, haliishi kwangu, hata nitange
Rejesha nyumbani.
Yeye hunirejesha nyumbani.
Gari limeondoka, safari imeanzishwa, Mwokozi atuongoza salama. Mwenzangu msilale, vikwazo vi njiani, kitambo tutafika salama. Gari limeondoka, safari imeanzishwa, Mwokozi atuongoza salama. Mwenzangu msilale, vikwazo vi njiani, kitambo tutafika salama. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe.
Unatamani fika huko. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Safari ni ya mwendo, msiwe na mizigo, mizigo yote yabaki hapa. Njoni jinsi mlivyo, Bwana atawapokea, hatari yaja, msikawie. Safari ni ya mwendo, msiwe na mizigo, mizigo yote yabaki hapa. Njoni jinsi mlivyo, Bwana atawapokea, hatari yaja, msikawie. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Kwaheri ulimwengu, dunia si nyumbani, nyumbani ni kule juu mbinguni, ambapo taonana na marafiki zetu waliolala katika Bwana. Kwaheri ulimwengu, dunia si nyumbani, nyumbani ni kule juu mbinguni, ambapo taonana na marafiki zetu waliolala katika Bwana. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Enzini mwa starehe. Mambo ya dunia yananinyima wokovu, nimeacha leo, naamua kwenda mbingu, nipate pumziko la pekee kwake Yesu aliyenikomboa kwa damu aliyomwaga. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha, nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Njoni twende kwake, mkombozi wa dunia, anatualika karamuni, njoni twende, atawapumzisha wenye mizigo mizito, atawapanguza machozi yenu yote. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Njia inapokosa, Bwana ataonyesha njia. Ndiye Alfa na Omega, mwanzo pia hata mwisho. Njia inapokosa, Bwana ataonyesha njia. Ndiye Alfa na Omega, mwanzo pia hata mwisho. Ataonyesha njia hata kwenye mateso. Yeye ni kimbilio popote apatikana, na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Ataonyesha njia hata kwenye mateso. Yeye ni kimbilio popote apatikana, na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Bwana ni ngome yangu na sitahofu chochote. Nitatembea naye atanionyesha njia. Bwana ni ngome yangu na sitahofu chochote. Nitatembea naye atanionyesha njia. Ataonyesha njia hata kwenye mateso. Yeye ni kimbilio popote apatikana, na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Na kwake tunyenyekee, tutashinda.
Ninaposhindwa, Bwana atanishindia. Safarini duniani, yeye yuko kando yangu. Kila ninaposhindwa, Bwana atanishindia. Safarini duniani, yeye yuko kando yangu. Ataonyesha njia hata kwenye mateso. Yeye ni kimbilio popote apatikana, na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Ataonyesha njia hata kwenye mateso. Yeye ni kimbilio popote apatikana, na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote. Na kwake tunyenyekee, tutashinda tabu zote.
Nawe Bwana Yesu wangu, uchungu mwingi kwenye moyo wangu, nimekuja mbele zako Bwana wangu, nakulilia ewe Bwana, nimekuja mbele zako Bwana wangu, nakulilia ewe Bwana, nina Yesu wangu, uchungu mwingi kwenye moyo wangu, moyo wangu unafadhaika sana, wakuponya moyo wangu, naamini kwako Bwana, moyo wangu utapona. Moyo wangu unafadhaika sana, moyo wangu umejeruhiwa sana, sina mwingine wa kuponya moyo wangu, naamini kwako Bwana, moyo wangu utapona.
Soma ase egetabu kia Isaya 40 nabo egoteba igo, remia abanto bane, eye natebire remia abanto bane. Na inche nabo ntaete kobatebia ng'a ase obuya bwa Yeso bobaisane, ekiagera nere omoremi obene. Naende yateba ase egetabu kia Ayubu 14 ekebungo kiaye gia 5. Nabo nkagerete ng'a abande chisimi rero nchire ase chibuku nchire ase chisimi. Ning'anchete ng'a ekero nonye naye okonyora Mpesa onyore erieta ritaiyo korwa igoro ng'a confirm, gogosuka inse ake omana konyora ng'a you have received without the word confirm. Ng'a erieta riria igoro ekero ritaiyo igo chibesa echi nechi'ekeene chire. Bono naba nkwana amang'ana ng'ararara mosoma ase ebuku eye y'abarisi morange amange ase ense. Nabo egoteba igo. Natakomanya ng'a moigwete. Amatuko aye nigo are amange ase are amake, tari ibo? Na ekero egoteba igo, yamana goteba ng'a ee bono, amatuko aya nonye kare amake, nigo are ay'obororo obonge. Lakini naende abekeirwe chimbebe, soma anga abwo. Ehe. Amariko ekero agontebia ekero ngosoma ase ekebungo kende egontebia ng'a ekero omonto ogokwana emenwa ebere, naende onye onde ore ororo otari koigwa buya, okwane eruga abanto bakoigwa. Igo ng'aki ekero omanyete gokwana Egeswahili, nakwane Egeswahili? Nsomere ekebungo eke kiane, monyobo atari eye Egesongo na eye Ekegusii. Ee, nyetebe, tiga etebe. Mbuya mono omoika obabwatire, nabo yarenge ng'a ekero omoika obwatire abanto bonsi, omoika obabwatire. Aye gwaisaransire gwakorire amasikani, mbuya mono, Nyasae agosesenie, aye genderera. Ehe. Mwanyabanto okoigwa nomokungu, ngwasoma isano, nasoma korwa igoro, chingaki ne chingiya, soma isano. Ehe. Ehe. Omonto nigo abareire amatuko aye, inche naye otobareire amatuko aye, ogwoka amatuko aye nigo akorete ki? Emebaro, omobaro bw'emetienyi yaye. Aye ekero ogendererete iga barange eyaa orore ng'aki nigo okagete ng'a nigo obwate ebonasi bono otagete gokora ebinto buna otagete. Kwani oyio mosiyene nere mobori ng'a aye nigo omenteire. Mokwani, mokwani aye. Okegenderera bono, ehe. Naye kwayechikire, karatiga igo. Emetienyi nigo obareire, naye kwayechikire, mpaka chimbebe okorete ki? Abande aba mokona kore more ekenagu ki'abande naende komaete naki kebekire orobebe. Aye mbokong'u ki obwate? Ekiagera nigo norue orobebe, totuma nogende araria. Igo bono oroche ekero rituko riaigete, ndiaigete ri'ogwoka. Risimora. Nonde bwensi omanyete gosoma Ekegusii. Saburi 116 verse 15. Torigererie ng'aki amatuko aya ekero abarire. Amatuko aya ekero abarire, ne chingaki chiaikire ne chimbebe chiabekirwe. Ekero abanto bono bagokwa, ekero omonto agokwa, buna ogwoka otwabera gokomo nere, nagokire korora ekwaya ekwa na ekwaya y'ekerubo. Ekwaya y'ekerubo nkorere okoboko iga, mbaa amaiga aria atigarete ogwoka. Mbuya more? Ogwoka are gontebia ng'a narore ekwaya ogwoka.
Rora ango ng'aki abanto bagokwa. Onye ogwoka kagokwa kamomaete Nyasae, ng'aki amakweri ayio are. 116 verse 15, 116 ekemungo gia 15. Tiga etebe baba. Ekero abanto abachenu b'Omonene bagokwa.
Gari limeondoka, safari imeanzishwa, Mwokozi atuongoza salama. Mwenzangu msilale, vikwazo vi njiani, kitambo tutafika salama. Gari limeondoka, safari imeanzishwa, Mwokozi atuongoza salama. Mwenzangu msilale, vikwazo vi njiani, kitambo tutafika salama. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Safari ni ya mwendo, msiwe na mizigo, mizigo yote yabaki hapa. Njoni jinsi mlivyo, Bwana atawapokea, hatari yaja, msikawie. Safari ni ya mwendo, msiwe na mizigo, mizigo yote yabaki hapa. Njoni jinsi mlivyo, Bwana atawapokea, hatari yaja, msikawie. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Kwaheri ulimwengu, dunia si nyumbani, nyumbani ni kule juu mbinguni, ambapo taonana na marafiki zetu waliolala katika Bwana. Kwaheri ulimwengu, dunia si nyumbani, nyumbani ni kule juu mbinguni, ambapo taonana na marafiki zetu waliolala katika Bwana. Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani. Hizi ni mastarehe, Jehova Mungu wetu, je, unatamani fika huko? Mwendo ni kasi mno, ni mbio ya ajabu, kitambo tutafika nyumbani.
Pumziko la pekee kwake Yesu aliyenikomboa kwa damu aliyomwaga. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Kumbuka Sodoma na Gomora dhambini, wakubwa wadogo, tajiri na masikini, walilidharau neno lake Bwana Mungu, waliangamizwa kwa hasira zake Mungu. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha. Nimeandaliwa mbingu na Bwana nitaenda. Njoni twende kwake Mkombozi wa dunia, anatualika karamuni, njoni twende, atawapumzisha wenye mizigo mizito, atawapanguza machozi yenu yote. Sina haja na dunia kwa kuwa imekwisha.
Tuko karibu kufika kwa music, kwa hivyo jitayarishe. You check your partner. Check your partner. Karibu na music, you check your partner.
Bali bagabo.
Emeye endabu neye efamiri, emeye endabu neye efamiri oyorororo, onye tari ase efamiri, nabo mokorwa ororo, emeye ere endabu eye. Abanto ba Nairobi team, emeye ekare moino.
Pathfinder Director, Pathfinder Director, njoo katika banda kaiga. Tunahitaji muda wa kutosha tafadhali, commanders. Ni watafuta njia kutoka mahali mbalimbali, tabaka mbalimbali, Gesusu District, Nyamasaria District, wamejumuika pamoja na wengine wako njiani kuja.
Attention!
Wanakianza tu.
Officer, parade! Two steps forward, salute and dismiss.
Aye, otigire abamwabo.
Otigire abana babo baye Yeso Kristo, aye Nyasaye bw'okoremia okone Yeso Kristo, tobatiga Omonene, ekero bagosoa bagosoka Yeso bw'amabera, obe amo nabwo Yeso Kristo. Obeke oborabu ribaga ri'omosunte Yeso. Bono Nyasae oito omokutano oito iga amo nemeganda, Yeso tobabure Yeso Kristo, ekora nigo Tata intwe na abana bao. Bono Nyasae oito amariko ngocha amo namachenu Yeso Kristo, Nyasae atoe ng'a gokorera, na kobosaba bwaito, na Yeso Kristo omotoori oito. Amen. 4, 23 na 24. Kitabu kia Waefeso 4, 23, 24. Leta ase obweng'e egere tochake program. Aba titokumia bono tokoremigwa ng'a ntokumia ase aya, naki ensa ngocha ere, ekero abanto bonsi bare ase chimbeera baraigwe eriogi riaye, na barabwo mbasoke, abare gokora amaya ase okobokigwa kw'obogima bwa kare na kare, na baria bagakora amabe ase okobokigwa gw'ekina. Bono nabo abana Nyasae ntobwate chitimu ibere. Igo bono erabe ni ole wako ama ole wangu, uchiochi mwenyewe, eraba nkwarara ekero ogocha kobokigwa, nobokigwe ase obogima bwa kare na kare, gose nigo okobokigwa nekina ki'ogokwa gwa kare na kare. Iga abana ba Nyasae, tiga tochore as much as Nyasae nyomba y'amaabera bono iga, tochore ensemo engiya, tochore obogima bwa kare na kare, ng'a neba ntwarara, torare chitoro, toche kobokigwa, togende ka. Ntorara amakweria y'obosio bwa kare na kare. Igo Nyasae tiga atokonye ase mambia ya bono, bw'oboyo ninche nyeborie, okore amaya ase obosio bw'ense, okore obe ase ensemo ya Yeso, Yeso ogocha, togwenere ka. Bono tiga tosabe. Mtakatifu Muumba wetu na Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu uliye hai, sifa na utukufu unastahili yote Baba. Mkutano huu Baba wetu, wazee, wamama, vijana, watu wa Kristo, Baba wetu utuongoze siku ya leo, utuonekanie Baba, kwa kuwa ni Mungu ambaye anapenda kila mmoja. Wale ambao watafika mahali hapa Kristo, wape leo neema na utukufu, ili Baba waache mambo katika familia hii, ili Kristo apewe sifa na utukufu. Uwe nasi kuanzia hata milele, ili nao tuwe na utukufu na Masihi, ambaye ni Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Siku hizo Hezekia aliugua, karibia ya kufa, wajumbe wa nabii
Umeshindwa, sasa umechanganyikiwa, haujui utafanyaje wewe. Ninakupa ujumbe, ongea na Mungu Mwenyezi, hata kama ni kufukuzwa kazi, madeni yamekuandama, utafungwa wewe gerezani, hata kesi umeshindwa. Yawezekana mpendwa, umeipokea ripoti, una ugonjwa mbaya usio na tiba. Daktari amekwambia utakufa, hautapona kama ilivyokuwa kwake yule Hezekia. Yawezekana mpendwa, umeipokea ripoti, una ugonjwa mbaya usio na tiba. Daktari amekwambia utakufa, hautapona kama ilivyokuwa kwake yule Hezekia.
Watu wale wa zamani walipomlilia Mungu bila kuwa na mashaka, na Mungu aliwajibu. Hata wewe mpendwa, unapomwendea Mungu, lazima uamini yupo. Neno linatuambia watu wale wa zamani walipomlilia Mungu bila kuwa na mashaka, na Mungu aliwajibu. Hata wewe mpendwa, unapomwendea Mungu, lazima uamini yupo. Neno linatuambia.
Asante sana.